Na wadau katika sekta ya elimu wametofautiana kuhusu mapendekezo ya kufungua shule. Chama cha walimu wa shule za sekondari kinataka milango ya shule ifunguliwe katikati ya mwezi ujao, ilhali muungano wa walimu wa shule za msingi KEPSHA unasisitiza kwamba shule zizidi kutiwa komeo hadi Septemba. Enoch Sikoli anatuarifu zaidi kuhusu mvutano huu.
Mdahalo wa iwapo shule zifunguliwe au la unatokota, na huku washikadau wakiendelea kutoa maoni yao, swali ni je, ni salama kufungua shule? Yapo maoni kinzani kuhusu hilo. Chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kinataka milango ya shule ifunguliwe kwa watahiniwa wa KCPE, KCSE na wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika vyuo vikuu. Kinasema mandhari yanaweza kudhibitiwa ili kuzuia maambukizi ya COVID-19.
We are going to use the facilities of all the entire classes and school that were being used by the entire system and learning. That means we can achieve the social distancing. That means we can achieve the water washing. That means we can achieve with masks.
KUPPET kinataka Wizara ya Elimu kuweka utaratibu wa jinsi shughuli za masomo zitaendeshwa bila ya kuhatarisha afya na usalama wa wanafunzi. Na baada ya mwezi mmoja wa masomo, serikali itatoa utaratibu wa kufungua milango kwa wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule za upili na madarasa ya 7 na 6 katika shule za msingi.
Things like parade, we have actually said that they should be as limited as possible. And we can do without parades. I'm a teacher myself. And we are bringing into school a limited number of students, so parade is not necessary. Games, certainly we have advised in this report, no games.
Lakini muungano wa wakuu wa shule za msingi KEPSHA unasema haraka haraka haina baraka. KEPSHA inashikilia kwamba pupa ya kurejesha wanafunzi shuleni inaweza kuwa hatari kwa usalama wa afya ya wanafunzi. Idadi ya wanafunzi nchini huwa zaidi ya milioni 15, ambayo ni theluthi moja ya idadi ya Wakenya wote. Na kwa mujibu wa KEPSHA, kukatokea mlipuko wa virusi vya korona, hadithi itageuka kilio. Itakuwa rahisi kwa wanafunzi kuambukiza wazazi na mwishowe taifa nzima litakumbwa na kilio cha laiti tungelijua chanda kili kinywani. Muungano wa KEPSHA unashikilia kwamba shule zibaki kufungwa hadi Septemba, wakati zitakapofunguliwa kwa miezi miwili kukamilisha muhula wa kwanza. Kisha muhula wa pili utaendeshwa kuanzia Januari mwaka wa 2021 hadi mwezi Aprili. Muhula wa tatu nao uanze Mei hadi Julai mwaka wa 2021. KEPSHA kinapendekeza kwamba mitihani ya kitaifa ya KCPE, KCSE, PTE, KISE na mingineyo ifanyike Julai mwaka wa 2021 na miaka ifuatayo. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.